Kwenye kikao cha baraza kuu kiliazimia na kuagiza kamati kuu ifanye kazi ya usajili wa wanachama na kusimamia uchaguzi wa ndani ya chama, usajili wa kidijitali wa wanachama kwa kutumia operesheni hii ambayo tumeitangaza ya +255 katiba mpya, okoa bandari zetu. Sasa mimi nilitumwa na kamati kuu kwa ajili ya kuja kufanya hiyo kazi, kusimamia hiyo kazi hapa kanda ya Magharibi. Lakini niko hapa kama naibu katibu mkuu, namsaidia katibu mkuu katika maeneo makubwa matatu katika chama. Eneo la kwanza ni organization ya chama, manake muundo wa chama, usimamizi wake, kazi zake na ujenzi wa muundo wenyewe. Lakini cha pili ambacho namsaidia katibu mkuu ni mafunzo ndani ya chama, na cha tatu ni eneo la uchaguzi wa ndani ya chama na uchaguzi wa kiserikali. Kwa mimi kama naibu katibu mkuu bara nasimamia organization katika majimbo 214 ya bara, nasimamia mafunzo katika majimbo 214 ya bara, na nasimamia swala la uchaguzi wa ndani ya chama na uchaguzi wa kiserikali katika majimbo yote 214 ya bara. Kwa nitaka nieleze uelewe kwamba eneo langu la kazi liko namna gani na ninafanya hii kazi kwa mamlaka gani. Niko hapa kwa niaba ya kamati kuu ambayo ilitakiwa kwa mujibu wa azimio la baraza kuu, ilitakiwa isimamie operation hizi kwenye kanda, kwenye majimbo mpaka kwenye misingi. Kwa nilikuja toka tarehe 28 ya mwezi wa 4 kwa ajili ya kuiwakilisha kamati kuu kusimamia jukumu hilo. Sasa wakati tunatekeleza hili jukumu, kuanzia tarehe 11 ya mwezi huu wa 7, tumegundua kuna ziara inafanywa kwenye jimbo la Tabora mjini, inafanywa na mtu asiye mwanachama wa Chadema kwa kutumia jina la Chadema. Hili jambo kisheria ni kosa, ni kosa la kisheria.
Washa imezima moja, washa.
Mtu ambaye sio mwanachama wa chama cha siasa kufanya kazi kwa kutumia nembo, jina au alama ya chama cha siasa ambacho yeye sio mwanachama. Kwa hiyo ni kosa kisheria, ni kosa kisheria. Kumekuwa na ziara ya Hawa Mwaifunga ambaye si mwanachama wa Chadema, wanatabora mnajua, ambao si mwanachama wa Chadema, wa Tanzania wanajua, lakini amekuwa akifanya ziara hapa kwenye jimbo la Tabora mjini kwenye kata mbalimbali akitumia jina, nembo na alama za chama kana kwamba yeye ni mwanachadema. Kwanza hicho kitu hakiruhusiwi kwa mujibu wa sheria, na sisi tuliposikia hilo swala tuliandika barua polisi kwa OCD kutahadharisha kwamba mtu ambaye sio mwanachama wa Chadema hawezi kutumia jina, alama au nembo ya Chadema akifanya kazi kama mwanachadema. Lakini inaonekana polisi hawakuchukua hatua. Sasa pamoja na yeye ambaye amevunja sheria kwa kutumia jina la Chadema, kwa kutumia nembo za Chadema, kwa kutumia alama za Chadema, akifanya kazi kama mwanachama wa Chadema huku akijua kwamba si mwanachama wa Chadema, kulikuwa na viongozi wa chama ambao walishirikiana naye katika kupanga, kuandaa na kutekeleza ziara hiyo. Sasa cha kwanza tunachukua hatua dhidi ya viongozi wa chama na wanachama waliyeshiriki tukio hilo. Pili, tutafuata kwake yeye ambaye anavunja sheria kwa kutumia jina la chama ambacho yeye si mwanachama kufanya mikutano kwenye jimbo. Sasa cha kwanza, kwa niaba ya kamati kuu ambayo imenituma hapa na nikiwa kama naibu katibu mkuu ambaye anasimamia organization ya chama, Leo tunawasimamisha uongozi watu wafuatao ambao walishiriki katika kupanga, kuratibu na kutekeleza ziara hiyo haramu. Wa kwanza ambaye tunamsimamisha uongozi ni mwenyekiti wa mkoa wa Tabora wa Chadema, anaitwa Lucas Kiberenge. Wa pili ni Elisha Daudi ambaye yeye ni mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo la Tabora mjini. Watatu ni viongozi wote wa kata ya Kakola, kwa sababu walishiriki kuandaa na wakashiriki mkutano wakati walikuwa wametahadharishwa kwamba wasishiriki tukio hilo. Kwa hayo makundi matatu, mwenyekiti wa mkoa Lucas Kiberenge, Elisha Daudi mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo la Tabora mjini, na viongozi wote wa kata ya Kakola wanasimamishwa uongozi kuanzia leo. Na baada ya hapo wafuatao wakiwa wanachama wa kawaida watatakiwa kujieleza kwa nini wasifukuzwe wanachama, na kwa mujibu wa katiba tunawapa siku 14. Katiba inawapa siku 14. Wataandikiwa barua, wanapewa siku 14 kutoa maelezo kwa nini wasifukuzwe wanachama kwa kushiriki tendo hilo la usaliti wa chama, kwa kushiriki tendo hilo la kuhujumu chama. Kwa hiyo watu hao ni hawa wafuatao. Sorry. Wa kwanza ni Lucas Kiberenge ambaye tumemsimamisha mwenyekiti wa mkoa kwa atakuwa mwanachama wa kawaida, atakuwa kutoa maelezo. Elisha Daudi ambaye alikuwa mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo atakuwa mwanachama wa kawaida sasa, atakuwa kutoa maelezo. Viongozi wote wa kata ya Kakola watakuwa wanachama wa kawaida na watatakiwa kutoa maelezo. Kuna mwanachama anaitwa Msabaha Kambambovu. Msabaha Kambambovu atatakiwa kutoa maelezo kwa nini asifukuzwe wanachama. Mwingine ni Ali Ilosi Mwakilimba alimaarufu kama Mwanafyale, watatakiwa kutoa maelezo ndani ya siku 14 kwa nini wasifukuzwe wanachama kwa kitendo hicho cha kushirikiana na mtu ambao wanajua sio mwanachama wa Chadema, wakampa nembo za chama na wakaandika barua kwa mkurugenzi kwa jina la chama ili afanye ziara kama mwanachama wa Chadema. Kwa hiyo tumewasimamisha uongozi hao na tutawaandikia barua wote waliyeshiriki waweze kutoa maelezo ndani ya siku 14. Kwa hiyo tumewaita hapa, nitaka niwaeleze hilo na wao wasikie na Watanzania wajue na watu wa Tabora wajue. Lakini sasa nataka nitoe tahadhari. Nitoe tahadhari na nitoe maelekezo kwa viongozi wa ngazi zote kuanzia kanda, mikoa, wilaya, majimbo, kata, matawi na misingi ya chama. Wasikubali wala wasiruhusu mtu yoyote asiyekuwa mwanachama akaenda kwenye eneo lao kufanya kikao au mkutano kwa jina la chama chetu. Wasikubali, wamzuie, wamzuie, kwa sababu polisi hawataki kuwazuia wanachama, wamzuie. Wanachama wazuie mtu yoyote asiye mwanachadema atakayetumia jina la Chadema kufanya mkutano au kikao mahali popote atakapokwenda. Viongozi wa kanda, viongozi wa mikoa, wilaya, majimbo, kata, matawi na misingi wasikubali, na wanachama wawazuie, wawazuie kokote kule.